Chama cha Mapinduzi hakikuwa nyuma. Viongozi wa chama hiki wakiongozwa na mlezi wao katika mkoa huu wa Kilimanjaro wamefika katika soko hili kujionea hali halisi na kuwapa pole wafanyabiashara waliofikwa na janga hili.
Mimi niwahakikishie viongozi wote huguswa na hizi hali. Hizi hali si za mzaha, hizi hali si za mchezo. Unalala, hata wenyewe wafanyabiashara hapo wamekuta wameenda kulala, wanapata simu labda usiku sana, wanaamka asubuhi wanakuta na hii hali. Kusema ukweli unaweza ukachanganyikiwa. Kuna mama mmoja pale ambaye nimewaomba wasaidizi wangu wachukue namba. Kwa namna nilivyomuona nilishindwa kuendelea. Yule nitaanza naye mimi mwenyewe binafsi. Lazima kuna pahala tuanze kutoa msaada. Lakini kwa hii hali niliyoikuta hapa, nitawaagiza viongozi wa serikali ambao wanasimamia hili soko wafanye tathmini, na hasa kama majina ya wafanyabiashara hapa yameorodheshwa, tujue wangapi wana mikopo wakiwa na vielelezo na nini kinaendelea. Sisi serikali lazima tuweke mkono wetu hapa. Chama cha Mapinduzi kitawaongoza wizara husika kulisimamia hili ili hali irudi kwenye uhalisia wake kwa haraka sana, kwa sababu kubwa la hapa sasa ni muda. Watu wanataka kurudi kwenye maisha yao ya kawaida. Haya ni maafa, Mungu ameleta baraka zake, yametokea, lakini serikali ipo. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaamini kabisa mwenyekiti wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiliona hili na akijua mimi nimefika hapa na nimetoa ahadi kuahidi wananchi wake wa Tanzania kwamba Chama cha Mapinduzi kitaisimamia serikali, hili jambo lirudishwe kwenye uhalisia wake haraka iwezekanavyo, basi hilo atalipa baraka zote. Sasa hii kazi ifanywe kisayansi. Sasa tunaambua ofisi ya meya ina taarifa ya waliokopa, ofisi ya mbunge nayo lazima ihusike, sawa? Si ndio?
Yeah.
Ofisi ya mbunge nayo ihusike katika hili zoezi. Das na Dedi wako hapa tayari, nimeshawapa maagizo kwamba waifanye hii kazi kisayansi, asiachwe mtu. Wote ambao wewe unaweza kuhakiki, si ndio? Utashirikiana na Das na Dedi katika kuchukua orodha ya wafanyabiashara waliokuwepo hapa, waliosajiliwa, mikopo yao, kwa sababu kuna utaratibu wa benki kwamba kila mwezi lazima marejesho yatokee, yasomeke. Lakini kwenye hili sisi Chama cha Mapinduzi tutaenda kukaa na CRDB, tutaenda kuwasimamia serikali kuhakikisha kwanza wafanyabiashara hawanyanyasiki katika kurudisha huu mkopo. Lakini pili, tutalazimika, na sisi ndivyo tulivyo, tutalazimika kutengeneza utaratibu wafanyabiashara wa hapa waweze kurudi katika hali zao za kibiashara, kwa maana tutaangalia utaratibu gani sisi na CRDB tunaenda kuwasimamia wafanyabiashara kurudishiwa mikopo ile pale ilipofikia waendelee, ama tunaangalia namna ambayo tutaweza kusawazisha masuala ya kifedha ya benki na wao. Lakini jambo la msingi, mwenyekiti, wananchi wote naomba wafahamu hawatanyanyasika na hii hali. Jengine, Dedi, Dasi, ofisi ya bunge, meya, ili soko lirudi. Namna ya kuwasiliana, mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi yuko hapa, naamini atasimamia vizuri kuhakikisha ili soko lirudi, wapate maeneo yao ya kufanya biashara zao kama walivyopanga. Kwa sababu kubwa tunahimiza kwamba biashara zifanywe barabarani, mitaani. Hapa wanakuwa wanapata kivuli, wanapata eneo lao ambalo liko rasmi, wanafanya biashara zao kwa utulivu. Kwa hiyo hili eneo soko lazima lirudi, kunyanyasika wasinyanyasike. Mikopo nayo tutaangalia namna ya kusawazisha, lakini lazima ofisi zote husika. Na kwa vile nimetokea mwanzo, nadhani sijui kama kuna kiongozi mwingine ameshafika hapa. Kwa vile mimi ndo nimetokea mwanzo, ni mlezi wa Kilimanjaro, mwenyekiti kwa niaba yangu atanisaidia kulifuatilia kwa ukaribu hili swala. Kwa hiyo atagonga milango yenu, Dedi, Dasi, meya, ofisi ya bunge na kila pale. Tutapata taarifa rasmi, na huku kwenye ngazi ya wizara, sisi Chama cha Mapinduzi tutazisimamia wizara husika ili suala lisawazike, sio tu lisawazike kisiasa, hapana, lisawazike kwa muda wa haraka, kwa muda mfupi kuliko inavyowezekana.